Vipi ni wewe ama ni kama naota?
Are you the one or
Ni mimi.
Eti ni yeye?
Ni yeye mtumishi wa Mungu.
she the one?
Ni yeye kabisa. Alikuwa hawezi kukanyaga kabisa.
Ndio huyo alikuja na sementi jana.
Ndio.
Hebu njoo huku dada.
Come here.
Anaweza huyu baba yetu. Changamkeni basi na nyinyi.
Anaweza huyu baba yetu.
Anatenda huyu Bwana YESU.
Anaweza, anaweza huyu baba yetu. Anaweza.
Bro, niambie ukweli, ndio yeye ama?
Tell me the truth, is she the
Baada ya kutoka hapa mtumishi, baada ya wewe kuniombea, nilivyotoka hapa, kiufupi mwanzo mguu ulikuwa unachoma sana kama sindano, nilikuwa hata siwezi kukanyaga. Mwenzangu akanipeleka hospitali, wakamwambia kwamba natakiwa nitafutiwa magongo ili niweze kusapoti mguu.
Utafutiwe magongo.
Ya kuweza kusapoti mguu. Na inabidi nikae ndani ya mwezi mzima.
Ukae mwezi mzima.
Ndani ya mwezi mzima. Nisifanye chochote, nisiende kokote na wala nisikanyagie mguu.
Ngoja. Umeambiwa unatakiwa kupewa magongo.
Hiyo ni baada ya kupiga x-ray, Tulipiga x-ray. Baada ya kupiga x-ray, doctor ndo akatuambia kwamba huyu anatakiwa afungwe and then asifunguliwe ndani ya mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Yes. Alafu ilikuwa ni juzi jana?
Ni lini hiyo?
Ya, ilikuwa ni siku ya Jumamosi jana.
Ilikuwa ni Jumamosi.
Yani
Alafu kabla tuja
Ndio mlienda kwa daktari kabla mjaja hapa.
ni kweli baba.
sasa
Na asifunguliwe?
Ya, ni kweli mtumishi wa Mungu wakati anakuja kutoka safari kupata ajali, alikuwa hawezi kabisa kukanyaga chini, kabisa kabisa.
Yeah, of course.
Tulipokwenda kumpima hospitalini, tumeenda kwa daktari mmoja hapo mjini, akasema nendeni pale AICC Hospital, akapiga x-ray. Kwenda pale wakasema mfupa ule umehama kwenye eneo lake.
Umehama.
Umehama, kwa hawezi kukanyaga chini kabisa. Wakasema huyu ni kwenda kupiga x-ray na akae ndani mwezi mzima.
Daktari anasema hivyo.
Daktari akasema ingekuwa ni mtoto mdogo ingechukua labda wiki mbili tatu, lakini ni mwezi mzima, asikanyagie mguu, asifanye chochote, na mtafuta yale magongo ya kutembelea yale.
Wow.
Kwa hiyo tukaja madhabahuni hapo baba.
Yeah.
Yeah!
Oh yes!
YESU makofi.
Sasa swali langu, nimeshasema mimi sina shida na madaktari na sijawakataa.
My question. As
Swali ni hili hapa.
the question, what has happened?
Imekuwaje hana hiyo sementi aliyomwekea, hana magongo, anatembea leo?
She has no excuse to walk.
Yaani jana ameambiwa mwezi mzima, afu leo.
Yesterday she just told take
Oh Yesu anaweza.
Hicho ndio kitu ambacho nataka nijue, imekuwaje mpaka ikawa hivi?
this.
Mtumishi wa Mungu, baada sisi kuja naye mimi tukatafuta usafiri wa bajaji, na alikuwa hawezi kutembea kabisa. Tumemshikilia mkono upande mmoja. Tumekuja naye mpaka hapa madhabahuni, alipata nafasi ya kukuona. Alipotoka huko ndani akasema ulipomuombea, akasema najisikia amekuwa mwepesi mwili mzima, hana tena maumivu. Baada ya kutoka hapo akaanza kukanyaga mwenyewe, mimi sikupata kazi tena ya kumshikilia tena mkono. Na leo asubuhi ametoka, nashangaa anatembea mwenyewe, ana move mwenyewe, hana ile mtumishi tulishakata, maana haikuwa na nguvu tena.
Ile sementi iko wapi?
Powerful.
Mpaka mimi nikamwambia sasa, mbona umeniingiza gharama za bure? Nimelipia ogo zima leo hospitalini. Sasa mbona nimelipia kuweka ogo lile.
Umelipia? Umelipia shilingi ngapi?
Inakaribia kama 100,000.
Sasa mimi si ndio nimefanya vizuri. Jamani, si anilipe mimi?
Maanake ogo nimelipia Jumamosi majira ya saa 4. Baada ya kuja hapa madhabahuni Bwana ametenda. Yaani hata siku mbili haijapita tu tumelitoa.
Sasa ngoja. Na si nilipwe na mimi?
Amen.
Mbona mimi amnipi makofi? Silipwi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise Jesus.
Hospitali wamemwambia anakaa mwezi mzima.
Ni kweli mtumishi.
They've told her she will stay 1 month without walking.
Amepona, anatembea. Akitoka hapa anaenda kutafuta hela.
When she comes from here, she got children.
Sasa anilipe.
Let her pay.
Amen. Na mguu ulivimba na saizi umeachia kabisa.
nitakulipa mchungaji.
Alikuwa hawezi kuvaa kiatu, Mguu umeachia kabisa na anavaa kiatu vizuri.
Na anavaa kiatu.
Within kama masaa 24 tu alopita.
Huyo ndio YESU tunayemtumikia. Sasa ni hivi.
That is the Jesus that I serve.
Ni hivi.
Is this
Aliyefanya haya njiani leo atahukumiwa.
the one today will be judged?
Amen. Amen.
Alikuja hapa, mimi nikamwambia huyu kuna A, B, C.
And there is 1, 2.
Sasa umenielewa?
Have you understood?
Nimekuelewa mchungaji.
Hata wafanye kwa siri. Nina jicho la kuona sehemu ya tatu ya dunia.
I have an eye to see the third place of the world.
Oh yes.
Ukijua kweli, kweli itakuweka huru.
When you know the truth, that truth shall set you.
Na kuna mwingine, yuko wapi yule mtoto?
Where is that child?
Alikuwa amekuja na yeye amefungwa hivyo hivyo.
The one.
Yuko wapi? Njoo mama. Njoo, njoo, njoo. Nyanyua mikono hivi. Njoo. Nani anamkumbuka mtoto? Na yeye alikuja amepigwa.
She.
Na YESU makofi atakulala wewe. Hey! Na wewe ya kwako iko wapi?
Where is your own?
Nani anamkumbuka mtoto?
Who remembers this child of
Eh?
Hey.
Sema YESU yupo.
Say Jesus is real.
YESU yupo.
Tatizo mmelala.
The problem is you sleep.
Ukilala unapitwa na chako.
Your own passes.
YESU yupo.
Huyu YESU
This Jesus
sio hadithi, ni halisi.
is not a story.
Amen.
It's real.
Amen.
Amina.
Amen.
Leo ni siku ya sifa.
Today is the day of praise.
Na lazima ionekane katika maisha yako kwa jina la YESU.
Jesus' name.
Nasema kila msiba uondoke.
Let
Kila kifungo iondoke. Kama hao walivyofunguliwa na wewe ufunguliwe. Sehemu ambapo ulitakiwa kwenda miaka 10 ufike kwa masaa. Receive it in the name of Jesus. Nasema masaa yapungue, miezi yapungue, ufike haraka. Pokea mafuta ya wepesi. Pokea mafuta ya wepesi. Wepesi kwenye ndoa, wepesi wa kujenga, wepesi wa mafanikio. In the name of Jesus.
Pokea.
Oh, abarebesa. Hebu sema Bwana YESU, wepesi wa mafanikio.
Bwana YESU,
gladness and success.
Ay, ay, ay.
Yoyote aliyegandisha mikono yako leo akomeshwe. Yoyote aliyegandisha miguu, moto ulao upite juu yake. Chochote kilichokugandisha usifike unakotakiwa. Ninatuma moto kwenye hii madhabahu kwa damu ya YESU.
Amina. I receive it.
Nisikilize.
Listen.
Nisikilize.
Listen.
Ulichotakiwa kufanya lazima ufanye.
Whatever that do you must do.
Amen.
Ulikotakiwa kufika lazima ufike.
Where you're supposed
Amina.
Pesa zako utalipwa kwa muda.
your time.
Oh yes.
Come on. Yoyote anayekuzungusha akufuate mwenyewe.
Whoever that
I receive it.
Nasema roho ya kuchelewa ikatiliwe mbali na wewe.
I receive it.
Roho ya kuchelewa ikatiliwe mbali na wewe.
Amina.
Kwa jina la
YESU.
Kifedha ufika haraka.
Ndio.
Kiafya ufika haraka.
Ndio.
Kiuzao ufika haraka.
Ndio.
Watoto darasani waelewe haraka.
Ndio.
Nasema haraka.
Ndio.
Nasema haraka. Ofisi ujenge haraka.
Jesus.
Nyumba yako ununue haraka.
Jesus.
Pokea kwa jina la YESU Kristo.
Jesus.
Moja ya kazi ya adui ni kuwadidimiza watu kwa kuwafanya wasifike wanakotakiwa kwa wakati.
One among the works of is to press people by making them not to get to their destination.
Sema YESU nisaidie.
Say Jesus.
Pa YESU makofi mazuri.
Make a good clap for Jesus.
Sema YESU ainue watoto wako.
Say Jesus, lift your children.
Amen. Mungu akubariki sana na ainue kazi ya mikono yenu.
God bless you. Let him lift the work of
Amen. God bless you. Usiogope, nimeshapewa oda na baba yangu.
Do not
Huyu mtu tunamalizana naye hapa hapa.
we wind up, we here.
Ukitoka hapa ni matajiri, lazima mkafanikiwe. Kashike madhabahu.
And you go and hold the
Thank you. Pe YESU makofi ya kutosha.